Wasanii wanaosaidiwa au wanaoingia mikataba ya kibiashara, maana kuna msanii anasaidiwa na mtu anaingia kibiashara. I say, acheni kuamini kwamba huko mbeleni mtaenda kuwageuka watu. Yaani acha kuamini kwamba na saini chochote ambacho nakiona mezani, alafu huko mbeleni nikishakuwa mkubwa, nikishakuwa naweza kupata pesa, tamgeuka huyu mwekezaji ili mwisho wa siku huruma wa Watanzania uingie na mtu akuachie. Mikataba ya wenzetu huwa hawana huruma kabisa na mtu ambaye anageuka mambo ambayo walikubaliana nao. Watu wanaweka fedha sasa hivi, mama yako anaona, baba yako anaona, wajomba zako wanaona, bibi zako wanaona, dada zako wanaona, kaka zako wanaona. Mtu anaweka hela zake kukunyanyua wewe kimziki.
Anawekeza.
Anaweka fedha, wewe ukishanyanyuka, unataka kumgeuka, baba yako, mama yako, dada zako wanakuja kukutetea kwamba unaonewa, na wakati wao walikuona una kipaji na hawalishindwa kuwekeza kwenye mziki wako. Hakuna mtu yoyote atakayekuonea huruma kwa kwenda kumgeuka mtu ambaye amewekeza fedha zake. Na hii naizungumza kwa sababu I know, najua wasanii wengi wanafanya haya matendo, mwisho wa siku wanategemea huruma ya Watanzania, wanategemea kashfa ambazo atakashifiwa mtu ambaye amemsaidia kwamba anakashifiwa, unamwonea dogo, unamkandamiza, elelele, unaua kipaji, atoe mguu kama hivi alivyotoa Harmonize. Utakutana na mtu mwingine roho yake hataka kusikia chochote, anataka hela aliyowekeza aione mezani. Utakwama, utafungwa. Watu wanaamini kwamba msanii hawezi kufungwa kwa sababu ya madeni. Adela, deni linafunga mtu. Deni alifungi, ni uongo, anakudanganya. Mimi nishawahi kupelekwa mlango wa jela na uona hapo kwa sababu ya deni. Unafungwa na mtu anakulipia hicho chakula kwa sababu hela anayolipa chakula ni 1500 kwa siku, na atashindwa. Nani atashindwa kukulipia 200,000 kama mtu anataka kweli wewe ufungwe, kuchukua 200,000 akalipa magereza kwamba chakula wewe unapewa, wewe unakula chakula cha kulipiwa na yeye, naye anashindwa.
Lakini pia inakatisha tamaa pale ambapo kuna mtu pia ana uwezo wa kusaidia msanii au kumtengeneza msanii.
Yeah.
Mwisho wa siku anajua litakuja kutokea kama lilotokea kwa fulani, jamii itanyanyuka, jamii itaniandama, mwisho wa siku nitanyanyua mikono, nitaachana naye.
Yeah. Na ndio maana watu wengi sasa hivi ukiona mtu anaona bora awekeze kwa msanii wa kike atapata hata walau angalau.
Hasara ni kubwa. Yeah. Sasa wa kike kuna tofauti gani?
Unasema?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.